Ametoa wito huo katika kongamano lililowashirikisha wanafunzi wa sanaa wa vyuo, wasanii pamoja na maafisa kutoka serikali juu ya kujadili haki za watoto nchini. Aidha, amewataka wasanii kutumia majukwaa yao kuielimisha jamii dhidi ya kupinga matukio ya udhalilishaji pamoja na kuzitambua haki za watoto. Katika kongamano hilo, Riziki amewataka washiriki kuhimiza jamii kushiriki kikamilifu katika zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo linatarajiwa kufanyika mwaka huu.
Taasisi za elimu zitumike kuleta mawazo mapya kuhusu mbinu bora za kuwalinda watoto wetu, lakini vile vile wasanii nao wanafanya majukwaa yao kutumika kuwa nyenzo za kumlinda mtoto na yasitumike kuwa nyenzo za kupotosha na kuharibu tabia za watoto wetu. Nadhani tuko kwenye fasihi sana tukisema tunasema wasanii ndio kioo cha jamii. Kama ambavyo alivyo mwalimu, lakini msanii naye ni kioo cha jamii. Kwa ni muhimu kwetu kwa wasomi na wasanii basi kuunga nguvu za pamoja na kuona kwamba hili tunalifanyia kazi kwa umoja wetu. Na kama ambavyo serikali yetu inatoa elimu, na bahati nzuri mtapata katika elimu hiyo kutokana na kongamano hili kwamba sensa hii itafanya hesabu za watu, lakini hata na nyumba zetu zitahesabiwa zijulikana. Ndio maana tumeshawekewa makodi kila pahala ili tujulikane vizuri. Ukitaja mtaa sasa hivi, ukitaja mtaa kwa Alimsha inajulikana kuna nyumba ngapi. Kwa hiyo mtu hata huko kama huko huko unamwambia mimi nipo kwa Alimsha nyumba nambari 15, hawezi kupotea kwa sababu tayari anakuja moja kwa moja katika nyumba nambari 15. Kwa hii itatusaidia sana serikali yetu kupata takwimu zilizo nzuri, lakini vile vile kupanga mahitaji yetu vizuri sana na kuona kwamba kila kundi linafikwa vizuri. Ile ya kuzungumzia kuhusiana na haki za mtoto, lakini vile vile tunazungumzia kuhusiana na utayari wetu wa kukubali kuhesabiwa siku itakapofika, na tukahamasisha jamii yetu huko majumbani tunakotoka kwamba kila mmoja wetu awe tayari kuhesabiwa.